Anasema, kwa nini ukiokoka unakatazwa kwenda kwa watu ambao hawajaokoka eti au ni najisi? Naitwa Mar kutoka Bukoba. Huo ni wendawazimu, Mar kutoka Bukoba. Ukiokoka nenda ukakae nao vizuri ambao hawajaokoka. Kama ulikuwa unakaa masaa mawili kama nne, achana nao na hadithi zao wanaokuambia eti hao hawajaokoka usiende kukaa nao. We ni nuru, ukumbuke we ni nuru, we ni chumvi. Kama we ni nuru na we ni chumvi, hao watu wanakutegemea wewe, wanataka wewe uende pale ukae nao ili uwaambukize hiyo nuru, ili uwaambukize hiyo chumvi. Sasa wanakuambiaje utoke huko? Hata kama wako disco, nenda huko disco, kakae huko disco. Wako kwenye vilabu, nenda huko kwenye vilabu, kakae nao huko kwenye vilabu. Hata Yesu alikuwa na kilabuni wakati wote, na ndio maana Mafarisayo wakati wote wanasema, huyu yani anakaa tu na watoza ushuru na wenye dhambi. Anakaa tu na walevi wakati wote. Mlevi kweli, afu mlafi. Kwa nini? Wakati wote alikuwa anakaa huko kilabuni, anakunywa nao, anaongea nao. Alikuwa anakaa nao huko, anakula nyama choma, wanafanya nini? Watu wanawaita, wakawa wanamuita mlafi. Achana nao walokole wa ajabu ajabu. Umeokoka, umeijua kweli, kaa huko kwa hao, uendelee kuwaambia hao watu kweli. We ni nuru bwana. Unawezaje kuwa najisi? Ngoja nikwambie, zamani wale waliokuwa najisi walikuwa wakija kwa watu watakatifu, wale watakatifu wanakuwa najisi. Halo, zamani wale waliokuwa najisi, waliokuwa na ukoma, waliokuwa wanatoka damu zikati, waliokuwa wanafanya nini, walikuwa wakija wakikaa wakakutana na watakatifu, wale watakatifu wanakuwa najisi. Ila sio kipindi hichi. Yesu alipokutana na mwanamke aliyekuwa anatokwa damu, alipomgusa pindo la vazi la Yesu, alipogusa tu hivi pindo la vazi la Yesu, alipogusa tu hakuwa najisi, ila yule mwanamke aliyekuwa najisi alitakasika. Kwa hiyo kumbe wewe unatakiwa ufanye nini? Nenda huko ukakae kwa hao walio najisi. Kwa vile umeokoka, wewe ni pindo la Yesu. Nenda ukakae huko, wote watakao kushika, wote walio najisi watakuwa wametakasika.